Wakati moja nikagonjeka ugonjwa wa pneumonia.
Mm.
Nikapelekwa hospitali Naivasha, nilibebwa. So daktari kuamshwa mara tano mara sita, wakati aliamka alinidunga. Sijui kama alisahau sindano ya binadamu akakuja na ya ng'ombe ama sijui ni nini, lakini dawa ilikuwa mzuri. Nikapona. Nilikuwa na joto mingi, nilikuwa na zimia, nilikuwa na kifua imefungana, ilikuwa pneumonia. Kurudi nyumbani nimepona ile ugonjwa ambayo imenipeleka. Lakini kuamka asubuhi, unajua mimi nilikuwa nakimbia out of bed kwa sababu ya mchezo mingi. Najaribu kutoka, ai, nimeanguka. Nikajaribu kutoka, nimeanguka. Ai, kaambia madhe, bwana, hii mguu sijui ni nini inafanyika.
Nasikia nini?
Kufikishwa Kijabe, daktari alikuwa mzungu. Unajua wazungu hawajui kudanganyana.
Mm-hmm.
Yeye alini assess tu, akanipima, akaingia kwa room. Kutokezea akaniambia, akakuja na crutches mbili. Mbia shika, ujifunze kutumia hizi kwa sababu hizi ndio utatumia maisha yako yote.
Shukran jazilan kwa kutazama Dau la Maisha, podcast ya Taifa Leo ambayo inatamba na kutaratamba, ambayo inatoa motisha kubwa sana kwa watazamaji ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tunasema asante sana. Na motisha nyingine katika podcast number 4. Tunazungumza sasa na daktari, tunazungumza pia na niseme mheshimiwa, mwanasiasa, mwanabiashara. Yani amevaa viatu vingi sana. Anaitwa David Ole Sankok, yuko ndani ya studio. Karibu sana.
Asante sana Laban.
Naam.
Na nimeshukuru sana kunialika hapa kwa hii kituo. Unajua hii kituo inajulikana kila pahali pembeni Kenya yote, na pia mashini zake unajua imeenda digital. Hata watu wenye wako diaspora pia wanaisikiliza na wanaiangalia.
Asante sana. Mara ya mwisho tulikutana ni mwaka jana.
Yes.
Na ulinitembeza kule Narok. Ukanitembeza kwenye ranchi yako, ama niseme shamba la wanyama. Ukanitembeza mpaka kwenye kiota cha wapenzi, na ulitrend sana hapo June.
The Lovers Nest.
You know, during that time ndo ulikuwa una trend kwa sababu ulisema kauli ambazo zilionekana kama zinanyanyasa wanawake.
Yes. Unajua mtu mwenye ananyanyaza wengine akiambiwa wacha kunyanyaza anaona kama ni kunyanyazwa. Unajua wakati tuliambia colonizers wabeberu ya kwamba mmetunyanyaza mpaka mnatuweka kipande kwa shingo tubebe kama umbwa, waliona ni kama sisi tunanyanyaza hao na waka react na wakapigana. Kwa hivyo kina dada, wakati nilisema ya kwamba Lovers Nest ni chumba ambao mkishaingia ngazi inatolewa ndio msichana asikule fare, kwa sababu kwa muda mrefu imekuwa wanaume ndio wanalipa na ndio wanatuma fare. Walianza kuleta kisirani na sarakasi. Na mimi nilimwambia kama ni ukweli umekula fare ndio umekasirika, lakini mwenye hajakula fare hajakasirika. Na tena mimi hakuna venye nitakwambia pole kwa kukuambia wacha kula fare, yani wacha kukon mwanaume.
Aha.
Hapana.
Unajua mashirika ya haki za kijinsia na usawa na pia FIDA walikuwa on your neck.
Yes. I know, but
Walikusakama kweli kweli. Ati mbona unasema hii hoteli yako ni sehemu ambapo hawawezi kukula fare, lazima watakaa nawe.
unajua pia hao kina FIDA, kina dada wetu tunawaheshimu, lakini lazima pia wakuwe na fikra ambao ni ya sio kudhulumu mtu yoyote, kwa sababu gender sensitivity ni gender is not women sensitivity, is not men sensitivity. Sisi wote tujaribu kuangaziana na kuangaliana. Hapo mimi mwenyewe niko na hoteli ambao iko na nyumba juu ya miti na inaitwa Lovers Nest. So wewe ukikuja umewacha executive room, umewacha standard room, umewacha deluxe room, umewacha restaurant, umewacha cottages yenye ziko huko, umeenda Lovers Nest. The business that is done in the Lovers Nest is understood by its name. So kuja kuniambia tena kisirani ati ngwana mbona unatoa ngazi? Hapana, mubaki huko ndani mfanye kenye liwalete. Lakini kama una shughuli na hiyo, basi kuna chumba zingine.
Ukwende wakae wawili kule.
Na hii nyumba ni tamu sana kwa sababu upepo inapokuja, kwa sababu ni nyumba ambayo iko juu ya miti, iko na choo ndani, iko na bathroom, iko pia na kitanda, na orthopedic mattress, na iko na fridge, iko na two armchairs na meza. Na wakati ambao upepo inakuja kidogo, miti inatingika kidogo, Unajua miti ikitingika kidogo utaambiwa, kama ingekuwa turbulence ile ya ndege ya kutingika kwa ndege utaambiwa fasten your safety belt. Lakini hapa sasa sio, hakuna safety belt. You fasten your grip, mnashikana na hapo ndio love inaanzia na hapo ndio ndoa inaendelea, kama mlikuwa wanandoa na kama mlikuwa mna date ama bado mlikuwa courtship, basi hapo inakuwa cemented.
Umetisha kweli.
Ah, ni ukweli.
Mapenzi full mkoba, full shangwe.
Mapenzi huko. Alafu unajua uzuri yake basi unapatiwa herbal soup ama herbal wine ama herbal juice ambao iko na herb specific yenye Waran walikuwa wakitoka vita. Unajua sisi ami yetu kama Wamasai ni Mwarani, na Warani hawatakiwi kuoa, hawatakiwi kufanya anything, wanatakiwa tu kuzunguka na kulinda jamii. Wakati ambao wamemaliza hiyo kiwango ya kuwa Moran ili waende waoe, kuna herbs ambao tunawapatia specific for that specific business yenye wanaelekea sasa kuoa na kuzaa watoto. Kwa hivyo pale pia hiyo herb unapatiwa, na I can assure you hata kama alitumia family planning method kama coil, mtoto ataweza tokezea na hiyo coil kama ameshikilia kama evidence ya kwamba hukuwa unamtaka.
Aha. Sema polepole.
Na hiyo ni hivyo.
Ni kwa sababu nafikiri ni idea nzuri ya kibiashara pia, na pia mauzo unavyozungumza inakaa kejeli na lakini mwisho wa kuisha watu wengi wanauliza na huku ni wapi.
Aha.
Umekuwa mtu digital sana.
Yes, exactly, kwa sababu tuko na shida sasa ya vijana wa kisasa, because wewe umenunua simu, umenunua 70,000, hiyo ni investment. Umeweka bundles, unaweka airtime, hiyo ni investment. Lakini wewe unatuambia vitu haikuhusu. Unaendeza siasa na wewe sio mwanasiasa, hakuna mshahara unapata kwa sababu ya siasa. Unatuambia kuna pahali ambao sijui accident imetokezea, unapiga simu, unaweka kwa your digital platform, kuna accident imetokea pahali, watu watatu wakakufa. Sasa kuna obituaries ambao wanalipwa hiyo nafasi yao kutangaza vitu kama hizo. Kama ulipwi, wachana nayo. Unaona mwingine anasema kumenyesha sijui wapi. Sasa wewe na watu wa weather forecast na wanalipwa mshahara kwa sababu ya hiyo kazi. Sasa wewe unatumia simu yako ya 70,000, unatumia bundles zako bure, unatumia kila kitu. Ukiona Sankok anafanya siasa unaingilia, lakini Sankok yeye anapata mshahara kila mwisho wa mwezi, iko kazi.
Yuko kazi. Kwa hivyo kwa ufupi unasema nini kuhusiana na mambo ya digital na simu?
Kama ni digital, make sure pia hii inakusaidia. Usikuwe na chombo ambao inakuwa hasara kwako kwa sababu ulinunua na pesa, pia bundles ni pesa, pia airtime ni pesa, pia hii simu inazeeka, is wearing and tearing, na utahitaji kununua ingine. Na kama hakuna pesa inakuletea, sasa afadhali tu ukae tu kama watu wa zamani bila unauliza imenyesha, imenyesha na una ng'ombe ya kupeleka huko hata kama imenyesha.
Uanze kuangalia moshi kama unasema kama ndio moshi, smoke signals. Utegemee njia.
Ukiona my digital platform, either in Facebook or Instagram ama Twitter, yani ile X sasa, na hizo zingine hata siku hizi nimeingia pia hii ingine inaitwa nini ya kukimbia kimbia hapo?
Yeah, unamaanisha TikTok.
TikTok. Nimeingia siku hizi hiyo TikTok pia. Na ukiona mimi naongea siasa, mimi mwanasiasa napata mshahara kila mwisho wa mwezi, na advertise hoteli yangu, nyumba iko juu ya miti, unatoa ngazi, kwa sababu ukiona utaniletea pesa, kwa hivyo nafanyia pesa. Unaona saa zingine ninaonyesha ng'ombe ambao niko nazo, na hapo nimepata macustomers wengi sana.
Vizuri. Na umenitajia hapo, unanipeleka mahali pazuri katika mazungumzo haya. Ya kwamba wewe ulipo haukuwa hapo ukizaliwa.
Ah, kabisa hapana.
Ulikuwa kwenye mavumbi. Yaani kama pengine maisha yako yalikuwa yameliwa na nzige. Yaani ulikuwa mnachinja ng'ombe, mkishachinja ndio mnachukua ngozi ndio inakuwa kitanda ama ndio malazi. Ulikuwa wewe unakata miti ndio unachoma makaa.
Hata
Mwaka wa 1978 Disemba tarehe 11. Hebu niambie maisha yako yalivyoanza.
mimi nilizaliwa 11 December 1978, lakini kwa ndugu zangu wengine hawajui tarehe ya kuzaliwa kwao. Mimi najua kwa sababu nilikuwa na bahati ya kwamba mama yangu alikuwa amenizaa siku ambao inaamkia kusherekea sikukuu kidogo. Zamani sikukuu kidogo ilikuwa 12 December Jamhuri. So kulikuwa na sikukuu tatu. Kulikuwa na sikukuu ndogo, kulikuwa na sikukuu ya Krismasi na kulikuwa na sikukuu ya mwaka mpya. So mama yangu hakusherekea sikukuu ndogo Kwa sababu alinizaa usiku yake. Kwa hivyo tulijua ni 11 December. Pia tulijua kwa sababu alisema wakati huo bado walikuwa na mshangao, na ni kama hata labda nilizaliwa kabla ya wakati, kwa sababu walikuwa wamestuka Kenyatta amekufa, hakuna mtu alikuwa anajua nchi itaendaje bila rais. Unajua wakati huo rais akikufa hata mifugo zilirudishwa nyumbani, kwa sababu ilitangazwa
Na nchi haijawahi kuwa na historia kama hiyo.
the eyes of the nation have closed. So kila kwa radio nini, sasa hata watu wakarudisha mifugo nyumbani, hawajui nini itafanyika, kama ni vita itarudi kama ile ama au kama ni state of emergency kama ile. So nilijua 1978 kwa sababu wakati huo ndio Kenyatta alikuwa amekufa, na pia nilijua ni 11 December kwa sababu ya hiyo maneno ya siku kidogo. Lakini jamii ilikuwa chini sana kifedha.
Ulizaliwa kama katika familia ya watoto wangapi vile?
Unajua babangu ako na bibi watatu, lakini wakati huo alikuwa na bibi mmoja, mamangu, kwa sababu ndio bibi wa kwanza. Na watoto obvious, unajua huko hakuna family planning, watoto ni wengi inshallah. Na pia kulikuwa na taabu mingi sana, mpaka hata kukula chakula ilikuwa shida. Chakula yenye tulikuwa tunakula saa zingine ni ya kwenda niseme tu ni kama kuiba, lakini sio kuiba, ni tabu. Kwa sababu kulikuwa na shamba ya Ndalamia na ingine ya mzungu mwingine inaitwa Nasore huko Naivasha. So kina mama walikuwa wanaenda, hao watu wakivuna mahindi yao na mashini ile combine harvester inamwaga kidogo kidogo, lakini hao wanaweka ng'ombe ili ikule ile mahindi. Lakini kina mama zetu wanaenda wanaingia ndani ya ng'ombe kinyume na matarajio ya huyo mzungu, wanarokota rokota hiyo mahindi ndio wanalete. Na ndio sababu niko na kijana ambao naita ndugu yangu, lakini ni kijana wa ndugu ya babangu. Unajua kwa Kimasai hakuna cousin, huyo ni ndugu yako. Tulizaliwa wakati moja na mamangu na mama yake walikuwa wanaenda alternate. Hapo tulikuwa tunaita Kereyu, wanaenda alternate kwenda kulete kurokota ile mahindi.
Kereio. Ninajua hiyo Kereio hiyo.
Wanaenda wanarokota hiyo mahindi, wakirokota huko karibu na Marura Farm na hizo zingine ya Ndalamia na hiyo ingine ya Nasore. Wakirokota hiyo mahindi ambayo imemwaga na mashini, wanaweka kwa magunia, wanaweka kwa boma ya Mheshimiwa Agnes Pareyo. Wakati huo babake ndiye alikuwa anapatia pale ya kuhifadhi, alafu baadaye wanakuja na mapunda kuchukua, kwa sababu kwetu ni 42 kilometers from there. So wakati mamangu alikuwa akienda, sasa sisi tunanyonya mama ya huyo ndugu yangu, na mama yake akienda, basi mamangu ndiye ananyonyesha sisi, kwa sababu yeye ataweza enda wiki moja, na unajua huwezi peleka watoto pale ambao hata hujapatiwa ruhusa ya kurokota hiyo mahindi, kwa sababu mtoto atapiga kelele akustaki.
Mko wadogo eh?
Unajua walikuwa wanajizuia na ng'ombe hivi. So alikuwa mmoja akienda, mama mwingine anatunyonyesha, na hata huyo kijana ako tu around, sijui ako hapa. Ndio my PA tumekuwa tunakaa naye.
Ah.
So kwa hiyo tabu yote tukalelewa, na mimi sikuwa kijana disabled, nilizaliwa tu nikiwa kawaida. Na wakati mmoja chief akazunguka akasema lazima mtoto moja moja aende shuleni. Na kwa sababu wakati huo nilikuwa mtukutu kidogo, mchezo mingi, saa zingine kondoo inapotea, nikienda kuchunga, saa zingine narusha rungu inavunja mguu ya mtoto ya kondoo. So babangu akasema hii ni nipeleka yeye shule.
Peleke shule.
Na nakumbuka vizuri akimwambia, unajua shule ilikuwa ya wazungu.
Aende anyoroshwe huko.
Yeye akimwambia wewe peleka yeye shule, na hata mzungu akiua yeye, mimi hata sitalaumu mzungu, hii mtoto mkorofi sana.
Na kumbe na pia unaonekana kama mtundu mtundu.
Hapana, hapana, siko mtundu. Sasa chief akanipeleka shule, alafu tukaendelea na shule vizuri, lakini kwangu ilikuwa passing time, naongoja wakati wa circumcision, kwa sababu hapo sasa ndio ina define the life of a Maasai, a true Maasai.
Endelea. Yeah.
Baada ya circumcision unaingia stage ya Moranism. Wewe ndio sasa security ya jamii, wewe ndio unaongeza your father's stock, you restock through raids and through cattle rustling. It was something that you are looking forward for.
Ni desturi hiyo.
Sasa mimi nilikuwa shuleni, hata mambo ya vitabu ni kwa sababu tu kengele imepigwa naingia darasa nini, vitu kama hizo. In fact nilikuwa kila wakati namba 72 out of 72.
Ala?
Wakati mmoja tu ndio nilikuwa namba 71. Na hata na nilisherekea nimepita kijana mmoja, lakini sherehe
Ulikuwa umefanya vizuri sana.
Kwani ulikuwa unasomea dirishani?
Si, unajua sikuwa na haja, mimi ninaongoja wakati wa circumcision, which is at the age of around 16.
Huna notes?
Na wakati huo mimi nilikuwa around 12. So wakati nimekuwa namba 71, nilisherehekea, lakini sherehe haikudumu kwa sababu mwalimu mkuu Tom Ole Sankei alikuja akaniambia, "Unasherehekea nini?" Kaambia, "Si unaona nimekuwa 71 out of 72, kwa hivyo kijana moja nimeshinda." Kaniambia, "Hapana, kuna mmoja mwenye alikuwa mgonjwa hakufanya mtihani. Bado tu kumkia hapo." So it was cut short, but literally tulikuwa tuna kwa nyumba ya matope, tunaishi kwa nyumba ya matope, ngozi ndio ilikuwa mattress tunalalia, na wewe ulikuja kwangu na ukaona hiyo ngozi kwa sababu nimehifadhi ili ikuwe kumbukumbu ya maisha ambao Mungu amenitoa na pahali ambao amenifikisha.
Nilikuja, eh.
Alafu maisha yakaendelea hivyo, na wakati mmoja nikagonjeka ugonjwa wa pneumonia, nikapelekwa hospitali Naivasha, nilibebwa pahali inaitwa Mayala.
Maela.
Wakati wamenifikisha kwa clinic ilikuwa saa 6 ya usiku, daktari walikuwa wamelala.
Maela ni ile maeneo ya Ndabibi huko.
Ndabibi karibu na hapo Kongoni, kabla hujafika Kongoni, hiyo Mayala hapo, kwa hivyo unaijua.
Kongoni. Ndio.
So daktari kuamshwa mara tano mara sita, wakati aliamka alinidunga. Sijui kama alisahau sindano ya binadamu akakuja na ya ng'ombe ama sijui ni nini, lakini dawa ilikuwa mzuri, nikapona. Nilikuwa na joto mingi, nilikuwa na zimia, nilikuwa na kifua imefungana, ilikuwa pneumonia. Kurudi nyumbani nimepona ile ugonjwa ambayo imenipeleka, lakini kuamka asubuhi, unajua mimi nilikuwa nakimbia out of bed kwa sababu ya mchezo mingi. Ajaribu kutoka, ai, nimeanguka. Nikajaribu kutoka, nimeanguka. Ai, kaambia madhe, "Bwana, hii mguu sijui ni nini inafanyika, imeganda."
Nasikia nini?
Nikarudishwa kwa ule daktari, na daktari akasema ni masajiwe na maji ya chumvi 2 weeks, 3 weeks, 3 months, haikui. Kuna madaktari wa missionaries ambao walikuwa pale inaitwa Sebei. Nikapelekwa huko, wakasema nipelekwe Kijabe. Kufikishwa Kijabe, daktari alikuwa mzungu. Unajua wazungu wajui kudanganyana. Yeye alini assess tu, akanipima, akaingia kwa room. Kutokezea akaniambia, akakuja na crutches mbili. Mbia, "Shika ujifunze kutumia hizi kwa sababu hizi ndio utatumia maisha yako yote."
Huo ni mwaka gani huo?
Hiyo ilikuwa 1991, I think. Ndugu yangu, ile 1990 hivi, eh? Ile shida haikuwa kutembea na crutches. Ile shida ni orodha ya vijana ambao nimewachapa, nimewachokoza. Sasa mi ni mlemavu, nikirudi pale it may be payback time.
Vita. Au
Sasa sina uwezo ya kupigana.
ulikuwa unawalima kweli kweli.
Ile shida yangu ilikuwa sasa joining Moran.
Ni ile ya tutafunga na wewe.
Ehe. Na sasa maneno ya kuwa Moran na kwenda kuraid na ku restock and become the pride of your family kwa sababu umeleta ng'ombe mingi.
Yeah.
Yes, unajua sisi hatuibi, tunachukua kwa sababu ni kama Mwenyezi Mungu alisema sisi ndio tumetoka mbinguni wa Maasai na ng'ombe. So any ng'ombe ambayo iko pahali pengine iko in the wrong place. It is our duty to correct, kupeleka ng'ombe ambao iko kwa jamii zingine ambao sio wa Maasai kurudisha kwa Maasai tukitumia ngozi.
Ni mlitoka nayo kule.
Tulifunzwa hata kwa primary.
Hii ni historia ya zamani lakini mambo yamebadilika.
Lakini hapo sasa ndio sisi tulikuwako mambo ya zamani.
Mlikuwa huko wakati huo.
So
Aha.
sasa shida ilikuwa how will I raid? And again, let me tell you, Laban, hakuna kitu unajua mbaya zaidi ulimwenguni ambayo itaweza affect maisha ya binadamu kuliko kuwa maskini na mlemavu.
Sasa wewe umeanza kujiandaa kuwa mlemavu 1990 na maskini, na uendeleze umaskini.
Unajua, na maskini. Unajua nimeshaambiwa wewe ni mlemavu na huyo mzungu daktari, na mimi najua jamii yangu ni maskini. So kuwa maskini na mlemavu at the same time is the worst thing that can ever happen to any human being. You know, because kama wewe ni mlemavu, Lakini uko na pesa, hii pesa itakufanyia kazi na utakula. Kama wewe ni maskini lakini uko na muscles, hii six packs yako itakusaidia. Utafanya kazi ya mkono, utaajiriwa kama watchman, utaajiriwa kama mchungaji wa ng'ombe na kondoo, hata utaweza kimbia kama wale wenye Paul Tergat wenye wanakimbia, ama Cristiano Ronaldo, ucheze mpira na ukule chakula.
Lakini wewe ulikuwa unaenda kukua mlemavu na umepangwa sasa.
Nimeshakuwa mlemavu na ni maskini.
Lakini wewe pia ulikuwa mchezaji mzuri wa mpira, mkimbiaji.
Yes, nilikuwa nacheza position 6 na nilikuwa nakimbia 100 meters. Na hiyo yote imeisha mara moja kwa sababu daktari ametoka na crutches akaniambia, jifunze kutumia hizi kwa sababu utatumia kwa maisha yako yote.
Rehearsal. Kaendaje?
So kuangalia hiyo maisha na disability kwa nchi ya Wamasai ni liability, ni mzigo ambao hawezi kubali kubeba. In fact, mtoto mlemavu akizaliwa kwa Wamasai, birth attendants are given specific instruction to kill them at birth by giving cholesterol kama fast food ishikane kwa intestine na huyu mtoto akufe kwa sababu atakula chakula ingine.
Ala? Hatari.
Saa zingine kwa Wasamburu wana mix ile sniffing tobacco na maji, alafu inapatiwa kama chakula ya kwanza, inatoboa toboa intestine, itaperforate the intestine na huyu mtoto anakufa kwa uchungu mingi sana. Kwa upande ya Northern Kenya, kwa sababu they are also a physical community, mtoto mlemavu anarushwa kwa zizi la ngamia ili atakanyangwe tu ikue mbolea kama ile mbolea ingine. Kwa hivyo it was a liability, na sio bure, sio kutaka kwao, kwa sababu hao watu ni jamii ya kuhamahama from one point to another one, na ni pahali ambao kuna wild animals. So
Wait, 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 mheshimiwa. Hivi hiyo ni unasema kama zamani. Wewe unawezaje kusema kwamba mambo yamebadilika vipi kwa sababu wewe umeishi huo wakati na uko hadi sasa?
yani zamani.
Haya mambo yamebadilika vipi na umetembea sana eh?
Saizi imebadilika kidogo. Saizi imebadilika kwa sababu ya advocacy yetu, na saa zingine sisi ni kitu kama role model. Inasemekana kama mlemavu kama Sankok amekuwa mbunge, hata pia huyu mtoto wangu ambao labda ako na ulemavu ataweza kuwa. Lakini unajua mimi singeuawa kwa sababu already nilikuja kupata disability baadaye.
Ni baadaye.
Lakini wale ambao wanazaliwa na ulemavu wakati huo walikuwa na uawa. Na nikwambie tu, tukubali tu ukweli, kama nyinyi mnahama 100 kilometers kwenda in search of water and pasture for your livestock, somebody who is on a wheelchair is a liability. Somebody mwenye ako blind is a liability. Unasikia?
Yaani ni kama mko vitani.
Na kama sasa mnaenda kukutana na wild animals, hujui kama wewe utatetea mifugo yako, utajitetea wewe mwenyewe ama utatetea huyu mlemavu ambao uko nayo. Kwa hivyo wakati huo ulemavu ilikuwa kama laana. By the way, mtu mlemavu kwa Wamasai ako na jina tatu. Ya kwanza Ormaima. Ormaima ni water seal, ile yenye sijui inatembeanga hivi.
Inaingia kwenye maji.
Inatembeanga hivi. Ya pili ni Orngojine, that is hyena. You know, you live like a hyena.
Hao ni kama wanyama eh?
Yes, you are given the name of the worst wild. Unajua ungeambiwa chui, at least it is a bit better name.
Hata sana sana jinsi wanatembea.
Yes, na tena is one of the worst animal yenye tunachukia.
Hao nimekupata.
So alafu pia ya tatu Eng'oki. Eng'oki ni laana.
Hiyo ni mbwa ama nini?
Eng'oki ni laana. Meaning wewe mwenyewe ni laana. So kwa jamii hii ni laana. Na laana, you must get rid of the laana.
Unajua nimesema ati engoki nikajua kwa Kiturukana ingok.
Hapana.
Ingok ni umbwa.
Hapana, Eng'oki ni laana. So wakati huu ambao nimekuwa mlemavu ikakuwa ni changamoto ya kujaribu kwanza kujikubali na kujua how will I survive in a Maasai community that depend on physical strength. Kwa sababu for you to be able to go on raid or cattle rustling, you must be physically fit. For you to be able kuingia biashara ya ng'ombe, kusukuma ng'ombe kutoka point A to B, either ya biashara ama ya kuhamahama in search of water and pasture for livestock, lazima ukuwe na physical strength.
Yaani itahitaji uwe ni mtu machachari mwenye nguvu.
Ili wewe uweze kuchunga hata hiyo ng'ombe, hata ukiletewa nyumbani, you must be physically strong.
Naelewa, yani upande hata milima nini, wafuate wakimbize.
So for you uweze kusurvive as a Maasai, physical strength was everything.
Now what happened to you?
So lazima sasa nijifikirie, how will I survive?
Naam.
Kitu ya kwanza, I accepted the way I am. And then niliona sasa masomo ndio the only option that I have to get out of this quagmire. Na ndio sababu nilianza kuweka bidii. Mara ya kwanza nikakuwa sijui namba 13, alafu namba 8 hiyo term ingine, alafu namba 3, alafu nikakuwa namba 1, na ndio nilikuwa nimelead namba 1 throughout mpaka nikaenda Kericho High School, mpaka nikaenda University of Nairobi Medical School. Kwa hivyo hata mimi naona uamuzi wa mtu, utaweza kuwa unapitia through changamoto mingi, unaweza kuwa umeajiriwa kwa muda mrefu, unaogopa kuanzisha biashara, unaogopa kufanya uamuzi. Hiyo uamuzi, kama mimi nilikuwa namba 72 out of 72 na nilifanya uamuzi na mara moja nikakuwa namba 13 na nikafanya uamuzi na nikaendelea na nikasoma mpaka nikaenda medical school. Ni uamuzi.
Nikijaribu kukumbuka ukisema kwamba ulikuwa nambari 72, ukicheka kwa sababu mambo yako yamebadilika na unakaa vizuri. Ulikuwa na vitabu kweli? Ulikuwa na mkoba? Ulikuwa na kalamu kweli?
Kabla sijakuwa mlemavu, hiyo kitu ilikuwa masomo ilikuwa tu niongoje circumcision ndio nikuwe moran. Na ni bahati hiyo ulemavu hata ni Mungu, kwa sababu kama sio hiyo ulemavu mimi labda ningekuwa nimeuawa na anti-stock theft, kwa sababu obvious ningeenda kuiba ng'ombe, na mimi sio mtu wa kutoroka wakati maybe hata polisi wakikuja, haki ya Mungu nitapambana nao. Yani najisikia tu, yani mwili yangu hata kuna mawimbo mingi ambao ulionanga vijana wa ile rika yangu wale wazee sasa wanakuja kuimba kujikumbusha. One of the things statement yenye wanamake kwa hizo mawimbo ni ya kwamba kuna fulani aliuawa tukienda kuraid, lakini kama tungekuwa na Sankok, isipokuwa ni ulemavu yake, huyo mtu angeuawa, tungepigana nao askari ama they knew with my confidence.
Wanakujua.
Hiyo hata tungepigana na hiyo confidence. Sasa hiyo ndio ingefanya mimi niende niuawe, labda ningeuawa mbele ya hao wote.
Ingekuwa story yako ingekuwa fupi.
Story yangu ingekuwa fupi.
Story yako sasa inakuwa refu. Unaona kama ulemavu ndio kama baraka yako ilikuwa?
Ni hii ulemavu by the way ni baraka kabisa, kwa sababu one, ningekuwa nimeenda kuraid na labda nikufe ama niende niue watu nikuwe na laana. Ya pili, ningekuwa napambana na masimba na wengi wameumizwa na hiyo simba ama wamekuliwa na hiyo masimba. Ya tatu na more important, ndio imeniweka bunge. Na wewe mguu yako ni mzuri na ni mrefu mrefu, lakini inakutoa tu kwa sitting room mpaka kwa choo. Hakuna pahali pengine imekupeleka. Na mimi yangu imenipeleka chama National Council for Persons with Disability. Mguu yangu hata kama sio mzuri imenipeleka nominated member of the National Assembly of Kenya for 5 years. Mguu yangu hata kama si haijaenda straight inakaa kaa kombo kombo hivi, ndio hii imenipeleka mpaka East Africa Legislative Assembly. Kwa hivyo kwangu hiyo ilikuwa baraka. Mguu yangu ndio imefanya niende nisomee kazi ya udaktari, kwa sababu nilisema shindano ndio imebadilisha maisha yangu yote, na hii shindano ni kadogo sana, ningetaka kwenda kujua what happened, na ndio nikaweka bidii kusoma, na ndio
Au ndio ukachagua mambo ya matibabu?
yes, ili nijue. Na baadaye nikaenda kujua walidunga sciatic nerve. Normally ukidunga mtu kwa kichwa yako unagawa kidogo hiyo tako, alafu unadunga in the upper outer quarter, lakini nafikiri sasa yeye aliweka inner lower quarter, akadunga sciatic nerve na nerve cannot be regenerated, na ndio nikakuwa mlemavu.
Samahani.
Lakini yote changamoto iko.
Changamoto iko. Nataka nikurejeshe, kuna mahali umetaja kwamba hiyo panda na shuka, na hongera sana kwa sababu ya yale ambayo umeweza kufikia. Ufanisi wako sasa ni mkubwa sana. Sababu nimewahi kutembea kwenye shamba lako, nimeona kasri, niite kasri, yani nyumba ya kifahari ama jumba la kifahari ambalo unaishi. Alafu pembeni kidogo kuna hiyo hoteli ya hiyo Osim Country Lodge.
Osim Country Lodge, yes. Yes.
Hayo ni mafanikio makubwa sana. Kama ndio mtu anakusikiliza ama anakutazama kwa mara ya kwanza, yani ni motisha pia kubwa sana. Na kwa sababu pia story yako umepiga piga si mara moja. Lakini najiuliza, uliwahi kuchoma mkaa?
Struggle ilikuwa. Struggle ya kwanza ambao ni mzuri kujua, mlemavu wakati ambao anataka kuoa. Watu wengi ama wasichana wengi wanaitisha, wanasema tall, dark and handsome. I'm the direct opposite of it.
You are short,
I'm short, ugly na tena crooked legs.
ugly ama light skin?
Light skin, kwa sababu wanasema tall, dark and handsome.
Wewe ni mlai.
Sasa kwa handsome niko ugly, kwa dark niko brown, light skin.
Na mbona nimeangalia
Kwa hii maneno ya tall niko short.
So I'm directly opposite of it. And then to make it worse, now I'm a person with disability. So inakuwa ni changamoto hata kubeba kupata msichana. Kuna msichana mmoja nilikuwa nataka kuoa, nika approach yeye, na ni wa nyumbani.
Katika hii hali
Na mimi nashangaa yeye anajua tabia yangu. Na wakati huo hata nimeshaingia university. Nilikuwa first year in the University of Nairobi.
1998.
Yes. Sasa mimi namwambia, mimi ningetaka kuoa, kama unataka tutumie tradition, wewe umemaliza form 4, nitume mzee aongee na mzee mwingine, na kama unataka kisasa tufanye courtship, tuanze kudate na nikuoe. You know, aliniongelesha karibu masaa 3. Ya kwanza aliniambia, wewe unaonanga ni smile nikikusmailia unafikiri nakupenda, ni huruma ndio nakuoneanga kwa sababu wewe ni mlemavu.
My friend. Ala?
Ya pili, yeye angetaka wakati ambao ameolewa, the first night abebwe into the wedding bed. Mimi nitabebana na crutches ama yeye ndio ndang'ang'ana kumbeba. Ya tatu, tukienda kudance
Tambeba na troli, kwani iko nini?
utanigonga na crutches ukijaribu hata uking'ang'ana kujaribu kudance utanigonga na crutches.
Na unasikiliza sasa hivyo, unatulia tu.
Nasikiza tu, natulia tu, kwa sababu sasa hakuna lingine la kufanya.
Una si tatu tu, nne.
Alafu ya nne ni ya kwamba niangalie boma yao, kwa sababu boma yao tulikuwa mtoni. Mimi nimekutana naye mtoni, yeye alikuwa anakuja kuchukua kuni na mimi nimelete ng'ombe ikunywe maji. Na bahati mzuri tunaangalia kwetu huko na tunaangalia kwao pale. Akaniambia angalia kwetu ni nyumba ya mabati, kuna mabati, yenyu iko na nyasi. Na hata kama ni nyumba ya nyasi nyinyi mko nayo ijasimama straight, ni kama inataka kubend. By the way, na hiyo nyumba ya mama yangu ya matope na ilikuwa na nyasi juu, ni kama imebend, sijui ilikuwa inataka kuanguka ama nini.
Imejiinamia. Kama Waswahili husema hiyo nyumba imejiinamia kama mbavu za mbwa.
Sijui kalikuwa kanakaaje. By the way, hata wakati ananiambia mimi naona anaongea ukweli. Alafu akaniambia pale kwetu nyumba ni ya mabati. Ya pili kuna Land Rover hapo, kuna tinga, na hiyo Land Rover ilikuwa 109, na naangalia naona kabisa iko na hii tinga iko na all the equipments, harrow, plow, hizo yote, jembe.
Yaani kwao kunakaa vizuri kama kwako sasa hivi.
Sasa akaniambia hiyo ndio machuma ziko pale kwetu kwa compound. Ile chuma kubwa ambayo iko kwa compound yenu ni shoka ya mama yako ama crutches yako hii.
Mato. Alikupiga kweli? Nini kinakufanyikia wakati huo?
Sasa nikasikiza akaongea akaongea, wakati amemaliza nikamwambia, umemaliza, okay. Sitaki kumtaja jina kwa sababu wako nyumbani na namjua. Kaambia dada yangu, siku ingine nakwambia tu mambo matatu pia. Sio ile mambo matatu ya Ruto, sio ile ya Ruto.
Mama matatu eh? Nilikuwa naanza kuandika
Hapana. Jambo la kwanza, siku ingine mlemavu kwa sababu pia yeye ni binadamu na ako na human feeling na wewe ni beautiful. Ukiona tu ku approach, usimkumbushe ulemavu. Tafuta njia ya kumhepa, lakini usimkumbushe. Kwa sababu ni kitu saa zingine tunaishi nayo, lakini tunapenda kusahau ili tujaribu pia kustruggle. Ya kwanza. Ya pili, hizo vitu zote umeniambia, tupatie hongera baba yako, sio wewe. Ile umaskini iko pale kwetu, kwa sababu hata inanuka, hata ukikaribia umaskini hata utaweza nusia tu kwa mapua. Lakini hiyo ni makosa ya babangu, sio yangu. Kwa hivyo usiwahi nilaumu kwa sababu ya makosa ya mtu mwingine, na tusikupongeze wewe kwa sababu ya juhudi ya mtu mwingine.
Hiyo ni ya pili.
Ya tatu, tulienda na wewe shule, hapo ndio tulishindana na wewe. Mimi nimepata A, niko university, wewe umemaliza secondary, umepata D minus, kwa sababu hata hakuna F, labda ungepata hiyo. Kwa hivyo venye nimekushinda kwa high school, tukiingia kwa ulimwengu kutafuta mali, niko na hakika nikiwa na Mwenyezi Mungu kwa upande yangu nitakushinda.
Hii A ulipata hii.
Nitakushinda. Kwa sababu mimi nilipata A by the way secondary, na yeye pia alipata D minus. So nikamwambia sasa kama hapo ndio tulishindana. Wachana mashindano ya baba yetu kutafuta mali, kwa sababu hao ndio walitafuta mali. Sisi tulienda shule, hatukwenda kutafuta mali. Kama nimekushindia hapo, hata kwa maisha nitakushinda. Na utanikumbuka Utanitamani, lakini kwa sababu ya hali ambayo umeniambia utakuwa mzito kutoa kwa kinywa chako ya kwamba kwa sasa unanitamani. Na mimi saa hizi najua pahali yako ananitamani, lakini sasa hawezi kusema kwa sababu ya ile maneno alikuwa amesema.
Mhm.
Kwa hivyo tukamalizana hivyo.
Ninaifikiria sana, ninaifikiria, lakini mnaongea eh?
Tunaongea tu.
Ah, vizuri eh?
Hata akikuja kwangu tu, kama ako na shida tunamsaidia.
Aha. Aha.
Ameolewa kama bibi ya pili, na akikuja kwangu nilimwambia bibi yangu Helen na nikamueleza akikuja kama kuna usaidizi anataka tumsaidie pia, kwa sababu ni mmoja wa wale watu ambao waliniweka changamoto, motisha ya kufanya bidii.
Mm. Mm. Nayo motisha eh? Na motisha unayo, na kwa sababu umezungumza kuhusu hiyo eh? Pengine ni muhimu sana pia uzungumze kuhusu mke wako, pengine watoto, mambo kama yale. Ya, ni vizuri utaje eventually ulipata mke na nini. Hebu tuchore hiyo family unit yenu.
Baadaye unajua sasa ilikuwa wakati nilifaulu kupata mke, bado nilikuwa najidoubt. Sijui kama amekunikubali, akifikiri labda hii mguu ni kuteguka tu kidogo, dislocation, alafu bado itakuwa sawa.
Mm.
Kabla hajajua haijakuwa sawa, pia mimi nikajikakamua, nikahakikisha kwamba ako na mtoto wa kwanza na niweke wa pili, yani haraka haraka ndio unajua akiwa na watoto wengi unaona pia inakuwa kwa liability kwa wale ambao wangekuwa washindani wangu, wale wenye wangeweza mchukua kama wewe labda unajua wewe ni tall, dark and handsome.
Anaweza mchukua.
Sasa nikahakikisha kwamba mimi nimekuwa safe upande hiyo.
Umweke ndani, umweke ndani.
Lakini maneno ikakuwa hivyo.
Eh.
Hiyo umaskini ilikuwa kubwa sana mpaka wakati nilienda University of Nairobi ilikuwa changamoto.
Mhm.
Nataka kukuambia Laban, kama ungekuwa na ndugu zangu ama baba yangu kwa sababu bado ako hai, mama yangu bado ako hai, ukiweza wapata uwaulize, mimi sijalipwa hata shilingi moja university. Na ile nilisomea secondary ilikuwa kuchangiwa.
Mhm.
Nimechangiwa mara mbili nikiwa secondary.
Umesoma kwa Harambee.
Yeah, kwa harambee.
Na mi naona unaingia University of Nairobi mwaka 1998.
Yes.
Lakini mwaka wa 2000 uko Norway.
Nilifukuzwa.
Ulikuwa na utundu pale University of Nairobi, wakakufukuza.
Hapana, sio ututu.
Ile ya bandit ulipeleka ule ujahili University Nairobi.
Sasa wakati niliingia University of Nairobi, mimi nilijikakamua na nilikuwa nachoma makaa nikijisomesha hapa na pale, na pia kufanya biashara ya mtumba. Kama ungenipata ile open air market ya Kiserian nikiuza mtumba, haikomi komi haiyo rabab, haikomi komi haiyo rabab.
Wewe.
Hiyo ni kutangaza kumi kumi, lakini ukikaribia hiyo nguo ujaribu kutoa shilingi 10 na kuuliza unanunua mandazi.
Mm. Mm.
Nimesema 10 mara ngapi? Mara 5.
Au mara
Haikomi komi haiyo rabab. Sasa ni 50 bwana, kama hutaki ziwekelee huyo mwingine achukue. Na kwa sababu nguo ya mtumba ikiinuliwa, unajua hakuna ingine inafanana na ingine, na watu wengi wanaiangalia.
hiyo ni lugha gani hiyo rabab? Inakuwa kamera.
So unaona hutaki kuachilia, na ulikuwa nataka kulipa 10, na mimi nimekuambia kama ni mandazi ni kama nimekuaibisha mbele ya kila mtu.
10 bob.
Unalipa tu hii 50.
Hebu sema hiyo tena, ikomi komi.
Haikomi komi haiyo rabab, haikomi komi haiyo rabab. Unajua hiyo ni lugha, it does not have any meaning, but ni venye tu kucheza, kudance kabla hujafungua bell.
Oh, ni mchezo mchezo tu.
Unajua zamani bell ya mtumba ilikuwa ile mnapiga kamera, na wakati huo ndio mtumba zilianza, ilikuwa very popular.
Mm.
By the way, bell ya kwanza nilinunua na 6,000.
Mm-hmm.
Na siku ya kwanza niliuza nilinunua na 5,000. Lakini siku ya kwanza niliuza nguo ya 6,000. Na bado hata haijafikia nusu. By the time namaliza hii bale, hata kabla haijaisha, unajua bale ya mtumba haishangi kabisa.
Mm. Mm-hmm.
Unaenda kureplace ingine, hii ingine ikiwa.
Kweli.
So
Hapo ndio school fees inatoka.
hapo ndio school fees ilikuwa inatoka.
Na makaa nani anachoma?
Makaa nilikuwa naenda kuchoma pale inaitwa Rusia huko nyumbani Melili, alafu naeka lori na zilete Nairobi.
Yaani kwa nini unapata pesa kwa njia ngumu hivyo? Alafu unakwenda university unakuwa mtundu unafukuzwa.
Sikuwa mtundu. Unajua sasa nikueleze, hii mambo ya mtumba lazima uende sokoni. Na hii maneno ya makaa lazima uende market, uende ufanye kazi.
Mhm. Mhm.
Uende
Taitengeneza tu mwenyewe.
usiwe na wasiwasi.
Aha.
Uende ufanye biashara, uende kulete makaa.
Mhm.
Na hiyo wakati ambao bado nilikuwa katika first year na second year, ilikuwa mostly masomo ya theory.
Mhm.
Na theory hata utaweza ambia mtu a record lecturer Alafu unakuja kusikiza. Utaweza pia ambia mtu akuandikie notes, ukuje uphotocopy, ujisomee na upite, kwa sababu kama imeandikwa na Kiingereza na kama umesikiza, unapita tu.
Yaani mambo ya university tu.
Unasikia hata kuna moja ilikuwa inaitwa community health. Mimi sikuwahi kanyanga darasa, lakini kwa sababu nilisoma kwa bidii, kwa sababu nilikuwa na sijiamini. Wakati wa mtihani lecturer aliniambia, "Wewe sijai kukuona." Nikamwambia, "Sheria ya university inasema nini?
70.
Ukipita mtihani umepita." Akaniambia, "Kaa chini tuone basi utapita namna gani."
Twende kazi.
Nilipata 80. Mwenye alikuwa ananipatia notes yake alipata 67. Nikajaribu kumuenjoy ati nime copy notes yako na nikakushow kwa exam, alinipiga kofi ingine mbaya sana.
Moto sana.
Alikuwa wa Tanzania.
Kumbe ulikuwa wembe?
Mimi nilikuwa nachezea tu, nimchezea yeye. Ile kofi alinipiga hata bado sijaisahau. Na mimi nilikuwa ni mchezo.
Mchezo.
So wakati ambao tumeenda third year, ikakuwa more practical. Na unajua sasa kama ni kwenda kudunga, kama ni kwenda kutibu, huwezi tuma mtu aende ward round on your behalf. You must be there physically. So nikaona hii biashara ya mitumba na hii ya makaa haiwezi, kwa sababu sasa lazima nikuwe shuleni, lazima nikuwe university, lakini bado sina pesa.
Naam.
Nikasikia student politics iko na pesa, kwa sababu president wa wanafunzi, SONU chairman, analipwa 9,000 kila mwisho wa mwezi, na pia ako na allowances kwa sababu anakuwa member of the senate na anakuwa member of the council, university council.
Analipwa. Na thamani ya pesa pia iko juu kidogo.
Na lazima unalipwa kila wakati hiyo sitting allowance. In fact hata mimi nilikabahatika baada ya kufanya campaign na nikakuwa SONU president, the first SONU president from the Masai community, the first ever SONU president with disability, the first ever SONU president from medical school. Hakuna mwingine.
It is
Na wakati nilivunja hiyo rekodi zote tatu.
uko kwenye rekodi, eh?
Yes, wakati nimekuwa SONU president, sasa nikakuwa na hiyo allowances kidogo, alafu pia nikakuwa na nimeappointiwa as the board member National AIDS Control Council. Unaona, nikakuwa na allowances. So naweza soma.
Ukiwa bado university.
Lakini nayo wakati huo ndio IMF ilifunga usaidizi kwa Kenya, na the late President Moi akakuwa na shida mingi, aka introduce what we call module 2 or parallel degree program in the University of Nairobi, pahali ambao wanalipisha masomo. Mimi nikaongea na Moi. Moi ndio alikuwa mmoja wale walinisponsor. William Ruto, sio William Ruto, huyu William Ole Ntimama alinipeleka kwa Moi, nikampatia strategy yangu ya campaign, nikamwambia for the long time there is political patronage in the university, na unfortunately imekuwa hii jamii kubwa kubwa tu ndio wanaongoza University of Nairobi, either Wajaluo ama Wakikuyu, na wote wako kwa opposition. Siwacha sasa sisi kama ruling party, mtu kutoka Kamatusa pia niingie hapo. So nikampatia strategy yangu, akaiona kabisa ni strategy, wakanisupport na pesa kidogo, na nikaenda kufanya campaign.
Hii kama tusa kwa urefu ndio nini?
Kalenjin, Masai, Turkana and Samburu.
Ah.
So nikaenda kufanya campaign na nikafaulu. Wakati nilifaulu, sasa tukakuwa na relationship mzuri na Moi. Lakini wakati alianza kuintroduce parallel degree program, mimi kaenda kwake, kaambia, "Your Excellency, hii sio mzuri, hata kama kuna shida ya IMF katika nchi ya Kenya, but if you want to destroy a nation, you don't need nuclear bomb, just disturb the education system, na hiyo nation imeisha."
Ukawika bana.
Na hii ambao ukiwa na pesa unasomea masomo kama ya medicine, because medicine,
Unakwenda kumwambia rais hivyo na wewe ni mwanafunzi wa university?
Yes, mimi ndio nilikuwa president wa university bana, my friend.
Ah?
Moi was the president of 140 million acres of Kenyan landmass. I was the president of 200 acres ya University of Nairobi landmass.
Na ule ukali wako nini ukapeleka kule?
So lazima nikaenda kwake, kaambia, "Your Excellency, mimi sikubali kwa sababu parallel degree program, na bado I'm surely up to today I don't believe in it, because 600,000 to study medicine per year na kustudy anthropology ni 30,000. So in me it means an A without money unaenda kustudy anthropology kwa sababu hauna pesa inakuwa D.
Ukaona kama hakuna usawa.
C ukiongeza pesa unaenda kusomea medicine. So how can C With money become an A? How can an A without money become a C? Nikamwambia Moi, iwezekani.
Hizo akili nyingi basi zikakuingiza kwenye balaa.
Hey, Moi akaniambia this is a government policy.
Directive.
Nikamwambia a spade will remain to be a spade, not a big spoon, even in the hands of the president. Hata president akishika spade haiwezi kuwa big spoon kwa sababu rais ndiye ameshika. Hiyo ni wrong.
Na kitumbua kikaingia mchanga wapi?
Sasa maneno ikaanza. Oh, assassination attempt 3. Ya mwisho yenye ilikuwa mbaya ni ile walichoma nyumba yangu Suswa. Unajua wakati Moi pia na naomba tu Mungu anisamee kwa sababu pia nilikuwa nikiwa broke sana university na incite wanafunzi wanaenda kufunga barabara, alafu mimi naenda State House naambia Moi wanafunzi wameleta shida. Na unajua Moi alikuwa generous sana, nipatie 500,000. Mimi nakimbia naita my vice president mwenye alikuwa Irungu Kang'ata, Governor Irungu Kang'ata, na maybe 10 of them, nawapatia 10,000 10,000, hiyo ni 100,000, nabaki na 400,000. Nawaambia sasa, you know we are in the University of Nairobi, the best university north and south of Limpopo, south of Sahara, north of Limpopo.
Unasema inasimamishaje shughuli hapa?
And how do we now start resorting to violence?
Bad news.
We should be diplomatic. We are the cream of the nation. So endeni ambieni wanafunzi, I'm solving these issues diplomatically. So let them go back to their lecture halls and their halls of residence. Wawache mambo ya kufunga barabara. Na wanaenda wanaambiana, kwa sababu nimewapatia hii 10,000 10,000, au wajui ni 500,000 ndio nilipatiwa. Wanaenda wanatuliza wanafunzi. Nikikuwa broke tena naita hao. Nawaambia,
Ukikuwa broke unakuwa broker wa pesa.
naita hao. Nawaambia, unajua this government, sometimes you have to increase the intensity of your sound waves ndio wasikize using a stone. Hivyo mrushe mawe, funga ni barabara, so that you know sometimes how did we get independence? Through violence. If it was not violence, we would not be an independent nation. So hata nyinyi mkitaka uhuru ya kuweza kupata maji bila kukatwa, wa kuweza kujieleza venye unataka, basi fungeni barabara. Violence sometimes sasa wanaingia, unajua wanaenda wanafunga, alafu mimi nakimbia State House, sijui wanafunzi wanafanya.
Hivyo ndio ulikuwa unawachochea chochea. Lakini wewe ni njama.
Sasa Moi wakati alikuja kujua hizi maneno yote, na mimi nimepinga parallel degree program, na ile pesa alikuwa ananipatia kidogo, nilifungua duka Suswa. So nilikuwa already na kaduka Suswa.
Umeanza biashara.
Hiyo duka ilichomwa saa 6 usiku, nilitoka bila nguo, na wakachoma mpaka crutches, mpaka hata kitabu ingine nilikuwa nimeandika ya 3 years crime ministry walichoma, because I will have been a writer.
Yaani kwa sababu pia ulikuwa unafanya njia za kombo kombo hizo, mambo yako yakaharibika.
Hizo zote zikaenda. So kutoka hapo sasa nikaona maisha yangu imekuwa hatarini, na walichoma nyumba yangu tarehe 7 December the year 2000. Na wakati walijua sikukufa, on 24th December wakani suspend from the University of Nairobi for a period of 3 years. Na mimi pia niliona sasa this is the third assassination attempt na ni Mungu ameniokoa. Nikatumia our external examiner from Norway, anaitwa Professor Igvard. Nika escape nikaenda asylum huko Norway for some time. Lakini nayo Mungu na mpango yake.
Yaani ulifadhiliwa pia kwenda, sio?
Kibaki akaingia uongozini. Kibaki, there are two things that happen. One, an enemy of your enemy is your friend. That is the law of nature. It's not written anywhere, but it's the law of nature. I was an enemy of Moi kwa sababu ndiye amenisuspend, ndiye amenipiga. Naye pia ndiye alikuwa anapambana na Moi in the year 2002. So automatically we converge in that an enemy of your enemy is your friend. Again, Kibaki accidentally became a person with disability temporarily. He was on a wheelchair even when he was being sworn in. So from those factors, I hear that, and I was told by Muthaura, Kibaki asked him, wapi ile kiwete alifukuzwa Nairobi University? Rudisha yeye na wenzake. I think out of the difficulties he saw going through as a person with disability, kuingia choo na huko kwa wheelchair lazima, na choo labda iko na mlango kidogo, lazima anataniwa ni kama ndege inapiga kona ndiye anasukumiliwa huko ndani, na most of the places in stairs.
Hakukuwa na hizi marams most of the time.
Hakuna miundombinu ya kuwawezesha kukaa vizuri.
So kila wakati lazima abebwe. Na unajua hata kama uko person with disability, you have some little dignity left in you.
So hapo ndio
Ukibebwa kama gunia ya mahindi ama gunia ya viazi, pia you feel your personal space imeingiliwa. So hapo ndio nilipata amnesty na nikarudi University of Nairobi na nikamaliza masomo yangu. Lakini wakati nilimaliza, I had a negative attitude about the government. So I didn't want the employment. Nikaenda kufungua hospitali. Kwa na 20,000 nikafungua hospitali chini ya miti. Na nikaanza kutibu chini ya miti.
Chini ya miti hospital.
Yes, kwa sababu hakukuwa na pesa ya kukomboa nyumba. Na Suswa.
Wapi huko?
Unajua nilienda Suswa kwa sababu Suswa iko kwa karibu na Nairobi. Na when I was a student in the University of Nairobi, tukiwa ward round ndani ya Kenyatta National Hospital, kwa sababu hapo ndio tunafanya practical. Masai akikuja mwenye hajui kuongea Kiswahili, mimi naitwa as an interpreter. Na kwa sababu mimi ndio namuuliza, yeye anafikiri daktari mkubwa wa Kenyatta ndiye ameitwa. So wakati nilienda kufungua clinic, kulikuwa na nursing home ilikuwa karibu na hapo. So nikaenda nikakutana na kijana mwenye alikuwa receptionist, anaitwa Kurenda Mrasimi Mike. Nikamwambia, my friend, hapa lazima tujitetee bwana. Huyu mwenye ako na hii hospitali ni Baluya, anaitwa Osundwa. Na asikii Kimasai. Wamasai wakikuja ambia na Kimasai, kuna ile daktari ya Kenyatta ako chini ya ile miti. Na anaona hiyo ugonjwa yako hiyo ndiyo ataweza. So mgonjwa anakuja kwangu. Akinikuta mimi naambia kliniki yangu mama ameenda na funguo. Lakini mimi naona kama uko na malaria. Ananiambia, ai, hata mimi niliona ni malaria.
Akishakwambia dalili dalili.
Naambia kwa sababu hata watu hawaonekani, naangalia angalia hivi. Fanya hivi nguo kidogo, mimi naweka shindano. Na analipa pesa alafu mimi nakomboa nyumba.
Hii ni zile dawa za Kimasai unasema ama ile ya kubeba vibuyu, kwa sababu hao ndio mimi nawaona chini ya mti.
Hapana, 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 hapana. Hapana, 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 hapana. Hapana, hapana, hapana. Nilikuwa na stethoscope, kwa hiyo tu 20,000 nilianza kununua stethoscope, nikanunua BP machine, nikanunua tu dawa kidogo kidogo na tu injection kidogo.
Asante.
So tukaendelea.
Najua pia kama ulikuwa unatuambia kwamba
Baada ya wiki 3 hivi nilikuwa nimepata pesa ya kukomboa nyumba na kununua viti kidogo. Sasa nikafungua clinic na clinic ikaendelea hivyo.
Clinic. Aha. Kule kule Suswa.
Huko sasa. The same place ambao hiyo duka yangu ilichomwa, na ukitaka you can visit kwa sababu ilikuwa plot ya mtu anaitwa Lekuisamu.
Na
Haijaijengwa tena kwa sababu ilikuwa ya mbao, lakini ilikuwa imesementiwa chini. So hiyo simiti ya chini itakuonyesha evidence ya kwamba hapo ilikuwa nyumba, na kila mtu mwenye ako Suswa anajua hapo ndio nilitoka bila nguo.
Lakini pia inaonekana kama ndio ufaulu pia unahitaji kuwa mjanja mjanja hivi.
Hai, kila kitu lazima unaangalia
Unahitaji unaweka ujanja hapa kwa sababu hii story yako nikisikiliza naona pia we ni mtu mjanja.
lazima ukuwe hivyo na confident.
Na confident.
Alafu also unajua wakati ambao nimeanza kupatapata pesa nikajua biashara, kwa sababu wakati wa Januari Wamasai wengi wanauza ng'ombe, na wakati wa Januari ng'ombe pia imekonda kwa sababu ya kiangazi, kwa sababu naturally hakuna mvua bara la Afrika Januari, na pia watoto wanaenda shule, kwa hivyo wanauza ng'ombe ndio wapeleke watoto shule, na pia wakati huo ndio shamba inakuwa prepared for the planting season in March.
Unaingilia hapo.
Kwa hivyo pia wanauza ng'ombe ili wapate pesa ya tractor kulima shamba na vitu kama hizo. Kwa hivyo bei ya ng'ombe inakuja chini kwa sababu ya supply and demand curve.
Aha. Sasa hapo ndo unakuja na malori.
Sasa hapo ndio nanunua. Lakini mwezi wa 8 ndio mimi nauza ile ng'ombe. Na hiyo mwezi wa 8 the same cow, kwa sababu mwezi wa 8 wamevuna mahindi, wamevuna ngano, hawauzi. Mwezi wa 8 ndio kuna ile high season ya tourists, kwa sababu ya wild beast migration, tourists wamejaa Masai Mara, kwa hivyo wako na madola, so hata kuuza ng'ombe hawauzi, so the supply ya ng'ombe inakuwa kidogo. Na wakati huo ndio serikali imesoma budget, activities ya state corporation imekuwa mingi, hoteli imejaa, kwa hivyo wakati huo ndio nyama inatakiwa, so demand ya nyama inaenda juu.
Nataka nyama. Aha.
So ng'ombe yenye nilinunua na 20,000 ndauza 40,000. So nikafanya fanya hiyo biashara na ndio unaona basi maisha yangu ikaanza kubadilika.
Na ndio maana mpaka hapo sasa una ranch. Una ng'ombe kama wangapi hivi?
Yeah. Ah, usiwe na wasiwasi, ng'ombe ni mingi.
Haihesabiwi, eh?
Ne, ng'ombe ni mingi.
Lakini ranch kubwa sana.
Yeah, of course.
Mbuzi pia wengi, the Dorper sheep.
Mingi iko zote.
Au hutaki kuhesabu. Haihesabiwi.
Hakuna hata ya si saizi labda 40 imezaa leo ama at least this week lazima 40 ikuwe imezaliwa.
So unapoteza hesabu kila siku.
Sasa lazima hata ukijaribu kuhesabu, si hesabu inapotea.
Kwamba kesho.
Kesho sasa zinazaa tu. Unajua wewe hiyo vitu Inanga family planning na inanga season, wanapandana tu kila wakati, saa inazaa tu.
Hebu tuambie wacha nitoke hapo. Wakati kama huo nataka nikuingize kwa, ulisema hukupenda kama kuajiriwa. Lakini uliajiriwa na ili baraza la watu wanaoishi na ulemavu.
Sikuajiriwa.
Ama ilikuwaje hapo?
That is an appointment.
Aha.
Yes. Appointment as a board member, unaendelea na biashara zako kwa sababu hii mshahara, if all of us think of employment only, who will create that employment? Hii Nation yenye wewe unafanyia, Nation Media Group, si unajua ni biashara ya mtu mwenye anawacreatia employment? Why do you always think of that person creating employment for you? Why not you creating employment for others? So for me, I thought hii salary ni hongo ya kuonga wafanyikazi wasahau ambitions yao ili waweze kutimiza ambition ya mtu mwingine. Sasa nyinyi, wewe ni a very professional journalist, but you are making sure that the owner of Nation Media Group, who may not be a journalist, achieve his ambition of having a media group. Lakini ile yako ya kuwa na yako unaisahau kwa sababu kuna kahongo yenye unapatiwa kila mwisho ya mwezi.
Mshahara bwana, wacha kusema ni hongo bwana.
Mshahara ni hongo bwana.
Unasemaje mshahara wangu ati ni nahongwa wewe?
There is no way I can pay you more than what I earn. So I have to honga you sawa. Unajua serikali haiwezi tibu watu. So inahonga madaktari yenye waona confident ya kufungua yao ili wakae kusaidia serikali kutimiza the universal healthcare. Unasikia? Lakini the reality is that wameongwa wakaekaa hapo ndio wasahau their own ambition. So mimi sikutaka employment.
Kama sasa hivi wewe ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, sio?
East Africa Legislative Assembly. Yes.
Hapo umeshaongwa.
Hapana, mimi sijaongwa kwa sababu for me this is not an employment.
Wamekuhonga ukae huko, ina mshahara, ni kazi na kuna matarajio yako ya kila siku na inakubana.
Iko na hata biashara yangu,
Kama sasa unaona imekubana ndio tukupate hapa inakuwa ngumu.
hata biashara yangu ya ng'ombe iko na mshahara kwa sababu nikiuza napata mshahara.
Aha. Lakini una uhuru sana kwenye biashara yako, lakini hii ya East Africa hauna uhuru vile.
Biashara yangu ya hata hii niko na uhuru kwa sababu
Unabanwa, rais akija hivi lazima uwe hapo. Unaona Sankok lazima ameingia, eh? Unahongwa kabisa.
lakini my brother, unajua hakuna venye mimi mwenyewe ndaweza fungua biashara inaitwa siasa. Unasikia? That is why nilikubali. Lakini nakwambia unaongwa kwa sababu kuna possibility wewe kufungua your own TV station.
Lakini unasema kitu kizuri sana, yeah.
Wewe mwenyewe utaweza fungua TV station. Sasa wewe unafikiri mimi naweza fungua serikali yangu? Haiwezekani. Tumeingia hapo tu hii management si ati kuemployiwa, hapana.
Najua serikali yako ni ile hoteli yako ile. Hiyo ni serikali yako umefungua pia.
Sasa unajua hii mambo ya siasa, na usidanganywe na wanasiasa, those are just their own part-time jobs. Lakini the real thing, wako na mabiashara na wanaendelea na biashara zao. So what I'm trying to say is that let us always strive. Not only employment is good as a start, but who is creating this employment? Why don't you be the creator of the employment rather than the seeker of employment? If all of us now become seekers of employment, who will be the creator of that employment?
Inakaa kama ili wazo lako lilitokana na ukiwa NCPWD.
Yes, National Council for Persons with Disability.
Wakati ulikuwa hapo ndio ukaona kama umehongwa sana, unafungiwa kwenye ofisi na nini, ndio ukaona sasa wacha basi nika.
Hapana, hapana. I was not the CEO of National Council for Persons with Disability. I was an executive chairman. It's just a board member. Ni kama saizi niko board member ya Naivasha High School hapa. Unasikia? Just a board member. Yaani wakati ambao shule inakutana, board inakutana, mnaenda tu kukutana alafu mnatoka unalipwa tu allowance. Me, I didn't have a salary. It was just allowances ya National Council for Persons with Disability as a board member. Hakuna pahali mimi nimeshaisika employment na hakuna pahali mimi nimeshaajiriwa.
Aha.
Hapana, na saa hizi bado nasema siwezi ajiriwa.
Sawa, tukiendelea najua tunaenda kukamilisha kwa sababu ulikuwa ushaniambia ikifika saa 8 ndio mambo yako unakwenda kushughulikia. Mambo ni mengi sababu unabanwa.
Yame? Kabisa?
Eh? Na kurudisha tu pale, sio?
Yes.
Unadhani ufanisi wako mkubwa kabisa katika maisha yako ni gani?
Ya kwanza ni kujikubali kama mtu mlemavu. Unajua watu wanaonanga saa zingine nikisema sitaki kuombewa kwa sababu hii mguu yangu inanisaidia, ndio jembe ya kazi. Unasikia nikisema mimi niko na miguu minne kwa sababu my crutches plus my two legs inakuwa miguu minne. Kwa hivyo mimi ni kama Prado, wewe uko na mguu mbili, wewe ni kama pikipiki, nduthi. All this is just a kind of trying to highlight the ability beyond disability.
Ya kwamba hata kama wewe ni mlemavu, there is certainly something that you can do ili kuwapatia changamoto ili waweze kujikubali, because I can't change my disability status. I can't change. So the best is to accept that disability status and live with it.
And then
And the moment you accept, there is a lot of things that come with acceptance. One, I will not be an evil society. You know, civil societies fight for rights of non-existent things. You know, because sasa ndakuwa tu nakuja kusema hata walemavu wanataka nafasi. Sasa kama wewe ni mlemavu tuseme deaf, unataka nafasi ya kutangaza, utatangaza na nini? Na sio mimi nimekukataza mdomo, ulikatazwa na Mwenyezi Mungu. Identify that wewe huwezi hii, wewe enda ufanye hii. Acceptance. You know? Kama mimi ningeenda kusomea udaktari ya ng'ombe, hapo ndio faida ingekuwa, kwa sababu ng'ombe kwa Wamasai ni mingi kuliko binadamu. So hapo ndio ingekuwa na kazi, lakini singeweza kung'ang'ana na ng'ombe, na ndio nikaji accept, nikasema kwa sababu siwezi ng'ang'ana na ng'ombe, wacha nisomee daktari ya binadamu, kwa sababu binadamu utaambia teremsha suruali na ateremsha yeye mwenyewe udunge, lakini ng'ombe unang'ang'ana nayo. Sasa mimi nitang'ang'ana na ndume namna gani? Haya, mtu akuja asema anataka kuwa electrician na ako blind, how? So ni mzuri ku identify,
Kwa hivyo wewe unasema kama kujikubali, alafu ujue nini unaweza kukifanya ndio ili kubadilishia maisha wewe.
yes, so that you do it. Ndio imenibadilisha maisha.
Aha.
Kwa
Na kuna wakati unapandwa na mori wakati unaonekana kama mlemavu, unatajwa mlemavu na vitu kama hivyo. Kwa sababu wakati mwingine unahisi kama umedhalilishwa, unaanza kuwa kama ile Masai ile hasira.
hiyo ndio sababu siku ingine niliongea Kimasai ndani ya bunge, na ndio nilikuwa natumia crutches yangu kugonga hao wabunge mara kwa mara, kwa sababu unajua ukifinyiliwa kwa muda mrefu pia unataka kujikomboa. Waafrika wali nyanyazwa kwa muda mrefu na Waingereza wakoloni, na baadaye waka react. Pia mimi nikireact kidogo kwa muda mrefu kama watu walemavu tumenyanyazwa, so ukiona nikugonga kidogo, unajua usiwe na wasiwasi, ni hiyo tu muri kidogo, lakini it is understandable. Alafu unajua wakati tulikuwa National Assembly,
Ndio uanze kutuambia ati miguu yako ni ya kutoka kwenye bafu ama ni kwenda kitchen. Hapo umepanda mori wakati mwingi mheshimiwa.
unajua nilikuwa National Assembly, nilikuwa nikikukanyanga toe hivi na hii crutches yangu, unafaa open shoes for a long time. Tukipambana kidogo, mimi nainua hii crutches yangu namna hivi na inapita katikati ya mguu, na unajua pahali itagonga, inakuumiza vibaya sana.
Hatari.
Na wewe huwezi nistaki. Ukinistaki mimi nitasema ni mimi ni kiwete ya Mwenyezi Mungu, nilikuwa nimeteresa kidogo, crutches ikakuguza, badala ya unishikilie nisianguke, wewe unaanza kupiga nduru, unaona? So niko na njia ya kujitetea.
Kudeal na wewe ni kuweka kamera sasa. Asante.
Hata ukiweka kamera huwezi jua venye nimekugonga. Lakini ya muhimu kwa sasa, kwa sababu tuko East Africa Legislative Assembly na umenipatia hii nafasi, na siwezi enda bila kusema ya kwamba sisi kama East Africa Legislative Assembly leo tulikuwa tunajadiliana mambo ya Raila Odinga kuwa the chairman of African Union Commission.
Ndio.
Na mimi mwenyewe nimesimama pale na nikasema there is no human soul alive who can unite Africa by carrying the aspiration of our Pan-African forefathers of uniting Africa into the United States of Africa rather than the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na si ati nasema hivyo kwa sababu tunataka kumuondoa yeye kwa ulingo wa kisiasa. Although hata hiyo pia ni tactics ya kushinda uchaguzi wa 2027. Na kama hivyo ndio iko basi, kila mtu anafanya ujuzi yake ya kujaribu kushinda. Kwa hivyo kama ni ujuzi yetu pia, so be it. Lakini kwa ukweli ni ya kwamba we need to bridge the aspiration of our Pan-African forefathers and the younger generation. The only person who can be a bridge is Raila Odinga, because he have interacted with our Pan-African forefathers, interacted with Muammar Gaddafi, Kwame Nkrumah, Nelson Mandela, Julius Nyerere, Mugabe, and the rest. They were peers, they had sat together. Amepata first-hand information of that aspiration of our Pan-African forefathers. You did not get, you read through history. Again, Raila Odinga was doing campaign recently, meaning he have interacted with the youth. He was dancing with the youth in the campaign trail. So he understood the youth, he understood the Pan-African forefathers. So this is a bridge between the past, the present, and the future. And And that's why we are campaigning for Raila Odinga. And we have agreed today, and we have passed a motion today, that the East African community will have one candidate in the name of His Excellency, the Right Honorable Raila Odinga, as the chairman of African Union Commission.
Unasema wabunge wote wa Afrika Mashariki wame.
Yes. In fact, hata mimi nilihost wabunge wa Afrika Mashariki pale kwangu Osim Country Lodge huko Narok ili kulobby for Raila Odinga. By the way, unajua
Ukiendelea ukimpeleka akwende alafu ndio muwe na njia nywe
Raila Odinga hiyo azimio yake ilinipatia kura wakati mimi nilikuwa na kampeni kutafuta kiti ya East Africa Legislative Assembly. Na mimi najua ni mapenzi, although alikuwa na nia ya kuni deport to Arusha. Sasa mimi pia nimepata nafasi ya kudeport Raila Odinga to Addis Ababa. And you know what will that do to our 2027 political equation? It will solve it timely and positively, kwa sababu tunaachiwa nani? Kalonzo Musyoka. Unajua hii Raila ni mtume, hii Raila ni simba. We are dealing with Ketira enye lazima utumie jembe kulima. Sasa tukiachua Kalonzo Musyoka si ni ngamba, haro. Ni kupiga tu haro kuvuruga kidogo. Yeah, hiyo sio mtu ya kushindana.
kama changarawe.
Hiyo ni kama ulikuwa unalima mawe, alafu unakuja kuambiwa lima pale ya changarawe.
Asante.
Pale ukigonga hata jembe na left inaingia tu ndani. So Raila Odinga.
Wacha Wakenya wapige kura hapo.
Na unajua kiti ya,
Waamue ni nani ndio ndume.
na unajua chairman ya African Union Commission ni kitu kubwa kuliko ya rais. Kwa hivyo sisi hatuna wivu.
Asante.
Tunataka kuinua yeye.
Asante sana mheshimiwa.
Yes.
Nashukuru umezungumza pia hapo, umepiga debe. Umeona muda ulivyokwenda?
Ai, hata sikuwa nimejua bwana.
Huko umejua sasa, ndio maana ninakupanga sasa.
Yes.
Utaniongeza kwenye list ya watu wanaokupanga ama upangwingwi.
Mimi siwezi pangwa my friend.
Upangwingwi.
Kwa hii dunia ya Mwenyezi Mungu ni ngumu lakini ni kwa sababu story ni kubwa.
Mi naona ni kama nitakutafutia huyu senator wa Nairobi mkabiliane na yeye.
Sifuna.
Kwa sababu vitu unasema inafaa mkabiliane na yeye. Mumetoa statement ya huyu jamaa mkae mbali naye kwa sababu anawaweza sana kwenye mijadala.
Hapana.
Sijui kama wewe ndio utaweza ama ni nani.
Mimi Sifuna hawezi niweza. Sifuna is a very good friend of mine. He's very intelligent, he's very eloquent, but hiyo Kiingereza mingi dawa yake ni mimi. Because ni Kiingereza madoido nini, unajua sisi ni straight to the point.
Utaleta hasira
Hapana, hakuna hasira.
kwa set.
Hakuna hasira, hakuna hasira.
Sawa, mtadeal naye la rafiki yako, sio?
Okay.
Asante sana.
Asante.
Pengine kauli ya mwisho nataka unipe hii, eh? Unaweza nipendekezea the next guest wa hiki kipindi, sio? Ambayo unaona pia ana story ya kumotisha. Kipindi kinaitwa Dau la Maisha. Tumeangalia maisha yako mpaka mahali umefika. Nani huwa anakumotisha sana? Pengine ni rafiki yako, ni mtu wa karibu, pengine unaweza kunipendekezea huyu ukiwa naye atamotisha sana jumuiya ya Kenya na Afrika.
William Ruto. Unajua, by the way, watu wajui historia yangu na William Ruto, na niruhusu tu niseme hiyo. Unajua, nikiwa University of Nairobi, siku moja crutches yangu ilivunjika. Na wakati crutches zimevunjika, kwa wale ambao wanaelewa ulemavu, siwezi tembea tena, ni kuenda na magoti, kutambaa na crawling. So nikaanza kuenda na magoti. Na unajua Nairobi sio kama huko reserve pale ambao kuna nyasi. Nairobi is a concrete jungle. Kajaribu kucrawl kwenda na magoti, basi kanichumbua magoti na mkono yote ikakuwa damu tu peke yake. Na tukajaribu kuchangisha pesa. Unajua bird of a feather flow together. So wale marafiki wangu wengi walikuwa maskini. Tukajaribu kuchangisha pesa, hatukuweza kupata 500 ya kununua crutches. Ilibidi tusikizane, wawili wanibebe twende pale Harambee House, kwa sababu kulikuwa na mbunge anaitwa Julius Ole Sunkuli ambaye alikuwa Minister of Interior Security na ni Masai kama sisi. So tukasema mwenzetu tukienda kumuomba atatusaidia. Hao Ngala Oloitiptip na jamaa mwingine anaitwa Kiminda Edward wakanibeba mpaka Harambee House. Kufika kwa ofisi ya Sunkuli tukaambiwa Sunkuli ako out of the country. Hapo ndio niliona wakistuka kuliko mimi, kwa sababu walijua sasa lazima wanirudishe, kunibeba, kunirudisha university na tujapata ile ambayo tulikuwa tunataka. Lakini askari mmoja akatuonea huruma, akatusikiza, akatuambia kuna mtu mcha Mungu anaitwa William Ruto na ataweza tupeleka kwake. Na kwa kweli akatupeleka kwa ofisi yake, tukaenda tukakaa chini, Ruto akatujoin. Wakati alituona na nika kijana, unajua alichaguliwa akiwa 25 years, kwa hivyo hatukuwa mbalimbali kwa mwaka, sisi tulikuwa karibu 20 na yeye alikuwa karibu 27 hivi.
Akatuambia Wamasai kwani siku hizi wanasoma? Tukafanya jokes kidogo, alafu akatuuliza shida yao yetu ni nini. Unajua wakati huo nimekaa chini, hakuna mtu anajua mimi ni mlemavu kama saa hizi venye nimekaa na wewe.
Mm.
Nikamwambia unajua mheshimiwa, mimi ni mlemavu. Crutches yangu imevunjika. Nimekuwa nikitapakaa na magoti, nikicrawl.
Mm.
Na hapa imeniumiza sana. So nikamuonyesha magoti. Kuona damu ikitiririka kwa magoti, nikaona machozi ya William Ruto. Wakati naye mimi nimeona machozi ya assistant minister, nikajua hapa ni jackpot, nimegonga ndipo. Sasa nikaanza kuongeza bisali, yani kuongeza chumvi.
Chumvi.
Nikaeleza unajua hii magoti pia naenda na magoti mpaka choo, na unajua choo ya university saa zingine ni chafu, ile uchafu umeshika na mkono, na ndio pia unakuja hiyo mkono kutumia kula chakula, so self esteem hata masomo haingii. Akaniambia wachana, ni pesa ngapi? Nikaona nikimwambia pesa 500 atanipatia kitu ambayo imekaribiana na 500. Kwa hivyo mimi nikamwambia chochote uko nayo mheshimiwa unisaidie nayo.
Msaidia.
Akanipatia 20,000.
Wow.
Kunipatia 20,000 karibu ni sawa mimi ni kiwete. Nikarukaruka na mguu mmoja. Akajaribu kuniambia crutches ikivunjika tena nipigie simu, hata sikushika hiyo namba ya simu.
Mm.
Kwa sababu 20,000 mimi niliona kama taabu, hakuna pale itapitia tena.
Mm. Mm. Ilikuwa pesa. Mm. Kwa hivyo hiyo ni motisha pia unakumbuka.
Sasa kunipatia hii 20,000, kwenda pale nikaeleza wenye walinibeba kila mtu nitampatia na 1,000 moja kuwajenga.
Mm. Kujenga kidogo kidogo. Eh.
Na wakaniambia bana, my friend, 500 weka kando, hii 1,000 ingine yenye imebaki to divide by 3.
Eh. Mm. Jipange. Ala.
Nikamwambia my friend, kwa sababu ya machozi ya assistant minister, is it your story? It is my story. Hakuna, siwezi wapatia.
Nyima.
Wakaniambia crawl from Harambee House to university. Ilibidi tugawe equally.
Lakini unajua kuzungumza sana.
Kwa hivyo rafiki yangu William Ruto, na mimi najua atawapatia motisha kwa sababu pia pale yeye ametoka ni mbali.
Eh. Mm. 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 Tumlete kwenye Dau la Maisha.
Yes.
Unapoketi hapo basi.
Akuja aketi hapa kwa sababu kuna wakati alienda kufanya mahubiri Turkana na akakuta pastor wa Turkana hana viatu.
Mm. Mm.
Unajua alimwachia viatu yake akakuja bila viatu.
Mm.
Huyu mtu ni evangelist.
Hiyo ni kazi.
Alianza maneno ya kanisa kitambo.
Mm-hmm.
Yes, na unajua nchi ya Kenya imebarikiwa. Ya mwisho, nchi ya Kenya imebarikiwa.
Thank you so much. Yeah.
President evangelist, First Lady prayer warrior, Deputy President the most truthful man north of Limpopo and south of Sahara. Bibi ya Deputy President pastor, anaitwa Pastor Dorcas. The first daughter, that is Charlene Ruto, ni philanthropist. Hii nchi by the way imepakwa mafuta.
Ya maombi. Sasa ombea hiyo interview. Asante sana, tunakutakia kila laheri na asante sana kwa kuja.
Asante. Asante.
Kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi cha leo, Dau la Maisha Taifa Leo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, subscribe kwenye YouTube channel yetu Taifa Leo, pia Nation FM tafuta pia kwenye mitandao ya kijamii, alafu usubscribe kwenye YouTube channel, follow account ya Twitter, Facebook na account zote za TikTok, Instagram, uweze kusema nasi. Tukutane tena katika kipindi kingine cha Dau la Maisha. Mimi ni Laban Shaban.